Bwana Adela, usichokijua kwenye mchezo wa ngumi, kama una maambukizi ya virusi vya ukimwi huwezi ukacheza, hata kama pambano unaandaa wewe na unacheza wewe au anaandaa bosi wako au mzazi wako, huwezi ukacheza kwa sababu kuna majeraha ya kiumana, utakuta mtu kapasuka kichwani, mwenzie naye kapasuka, mkakutana mmegusana, umemwambukiza mwenzako.
Kwa sababu kuna kujeruhiana pale.
Lakini pia hata homa ya ini ukiwa nayo, sababu kwa hiyo mabondia wanakumbatiana, kwa hiyo ikatokea umekumbatiana, umemwambukiza mwenzako.
Ya, nayo pia inaambukiza kwa jasho.
Kwenye mchezo wa ngumi unatakiwa kuwa fiti kabisa kiafya. Na uzuri tunaye kwenye line hapa bondia huyu Abdul Zugo ambaye alikimbiwa na akapewa ushindi.
Nani sasa huyo? Oh.
Abdul Zugo,
Naam, naam kaka.
unasikika kupitia Jana na Leo ya Wasafi FM. Bila ya kumtaja ambaye alikukimbia, hebu tukumbushe, lilikuwa ni pambano la mkanda na wewe ulipima afya, mwenzako hakutokea kwenye kupima afya, ilikuwaje?
Ni kweli nakumbuka hata uzuri ninyewe mlikuwepo pale Manyara ilikuwa ile.
Tandale.
Tuliitwa pale kwa ajili ya kupima afya. Lakini baada ya kufika pale mwenzangu yule aliposikia masuala ya kupima HIV, maana wote tulikuwepo pale pale. Na hata waandishi wa habari pia walimuona mpinzani wangu akiwa maeneo yale. Lakini ilipofika muda wa kupima vipimo vya HIV, nashangaa mpinzani tena akawaonekani. Umeona? Kwa hiyo wakaulizia pale viongozi wa ngumi wakaita kama mara ngapi kwa ajili ya mtu aliyopima afya, hakutokea. Hata na kwa kuwa hakutokea, akasababisha hata sisi ambao tumepoteza nauli kutoka mikoani, kutoka Tabora mpaka kuja Dar es Salaam, tukashindwa kucheza kwa sababu ya mwenzetu kutopima HIV.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.